Ninafurahi kuwa kupitia matumizi ya mfumo huu wanachama wenu watakuwa wakijihudumia wenyewe popote watakapokuwa. Kwa kufanya hivi, mmeunga mkono kwa vitendo juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya Ulinzi na Usalama, ambaye kwa nyakati tofauti amesisitiza kuwekeza kwenye matumizi ya TEHAMA katika utekelezaji wa majukumu ya umma. Kwa dhati kabisa nawapongeza Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Camillus Wambura, Bodi ya URA SACCOS na utendaji wa URA SACCOS kwa ubunifu, uweledi na umahiri wa kukivusha chama kutoka kwenye mfumo wa analojia kwenda kwenye mfumo wa kidijitali kwa lengo la kuongeza uwajibikaji, uwazi na uwajibikaji. Pongeze wanachama wote wa URA SACCOS Limited kwa kuendelea kukiamini chama chenu na kukiunga mkono kwa hali na mali. Aidha, nawapongeza sana kwa kuendelea kuwa kinara mara tatu mfululizo kwenye utoaji wa huduma bora za SACCOS nchini. Wahenga walisema ukiona vyaelea vimeundwa.
Tunashukuru juhudi za serikali ya awamu ya sita za kuimarisha maslahi bora kwa wafanyakazi wake ikiwemo watumishi wa jeshi letu la polisi. Lakini pia URA SACCOS Limited imekuwa ni nguzo imara katika kuhakikisha kuwa watumishi wa jeshi la polisi na familia zao wanatumia vema vipato vyao ili kuboresha ustawi wa maisha kiuchumi na kijamii kwa kutoa huduma za kifedha zenye gharama ndogo na masharti yaliyo nafuu.
Chama kimeendelea kukua kwa hisa kufikia hisa zenye thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 11.54 hadi kufikia tarehe 30 Juni 2023 ikilinganishwa na hisa zenye thamani ya shilingi zenye thamani ya fedha za Kitanzania milioni 17.02 mwaka 2006 chama kilipokuwa kikianzishwa. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, chama kimeendelea kuongeza bakaa ya akiba yenye thamani za fedha za Kitanzania bilioni 94.47 ilipofika Juni 30, 2023 ikilinganishwa na akiba ya shilingi za Kitanzania milioni 76.4.74 zilizokuwepo wakati chama kinaanzishwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.